Habari hii inatokea mkoani Arusha na ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Babas. Mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa John Mongela ametembelea mradi wa ujenzi wa shule ya sekondari ya mfano ya wasichana iliyopo Longido ambayo ikikamilika itachukua wanafunzi kuanzia kidato cha kwanza hadi kidato cha sita. Shule hii inaelezwa kwamba itakuwa ni shule ya bweni yenye majengo yote muhimu yakiwemo ya maabara ya sayansi na tehama pamoja na kumbi za kufanyia mitihani na nyumba za walimu.
Kuja kukagua sekondari hii ya wasichana Longido ambayo imepewa jina la Longido Samia Girls Secondary School. Na kubwa ni kwamba wote tunajua mapinduzi makubwa ya elimu ambayo ni ndoto ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Na mnajua historia ya maeneo haya. Mkoa wetu jamii kubwa ni ya wafugaji na wakulima. Na kwenye maeneo haya kwa muda mrefu kielimu haswa kundi la watoto wa kike walikuwa nyuma kidogo. Awamu ya sita imefanya kazi kubwa sana. Kwenye mkoa wetu wa Arusha tumeletewa bilioni 3 na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kujenga sekondari moja ya mfano kuanzia chini kabisa mpaka kumaliza. Kwa mnaona majengo karibia 20 ambayo yanajengwa na ni ya kisasa ya viwango vya juu kabisa yanajengwa. Kimsingi kuna changamoto kidogo za kuchelewa, lakini tumetoa maelekezo kwa wenzetu na mkoa tutaongeza nguvu ili majengo haya, ahadi ilikuwa ni kufikia tarehe 15 ya mwezi huu wa kwanza, lakini kwa sasa lengo letu ni kwamba tarehe 1 mwezi wa pili watoto wawe madarasani hapa kwa kikamilifu. Kwa sasa wanaweza kuingia, lakini tumesema kwa sababu ya jiografia na changamoto tulionayo huku, tarehe 1 mwezi wa pili waingie madarasani, kwa sababu vile vile ni eneo ambalo kama mnavyojua mkoa wetu tuna maeneo mengi ambazo ni shoroba za wanyamapori. Kwa hiyo tumekubaliana na wenzetu wameelewa, tunajipanga kuongeza nguvu ili kutimiza malengo na ndoto ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan iweze kufikiwa. Sisi kama mkoa tunashukuru kwa Mheshimiwa Rais na serikali nzima kututizama kwa jicho la kipekee, na sisi tunachoahidi ni kuwajibika ili wananchi waweze kupata huduma zilizolengwa. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan rais wetu ametoa fedha kwa mikoa karibu yote nchini 26. Afisa elimu ananikumbusha hapo. Kwa hiyo na hii ni kwa ajili ya wasichana tu. Kwa tegemeo kubwa ni kwamba michepuo yote itakuwepo. Lakini kama mnavyojua Mheshimiwa Rais ameweka mkazo mkubwa kwenye elimu hii ya kawaida tuliyozoea, lakini kwa mtaala mpya elimu ya amali ambayo ndio dhana mpya ya awamu ya sita ambayo Mheshimiwa Rais amekuja nayo, ambayo itawafanya Watanzania wawe na uwezo wa kukabili mazingira, haswa vijana wetu mapema sana wanapomaliza kidato cha 4 na wanapokuwa wamefika kidato cha sita, wanakuwa ni watu ambao wamekamilika kutoa mchango mkubwa zaidi kwenye nchi. Hata kama itatokea bahati mbaya kijana hajaweza kwenda kwenye vyuo vikuu, bado atakuwa na uwezo wa kwenda kwenye sekta nyingi sana katika uchumi wetu. Na wote mnajua tumepata fedha nyingi sana kwenye miaka hii takriban mitatu sasa, kwenye afya, kwenye elimu, kwenye miundombinu ya barabara, kwenye maji, kwenye elimu, miradi ya REA ya umeme, kwenye halmashauri ya Longido sasa tumebakiza vijiji, nafikiri vijiji vyote vimefikiwa na umeme kwenye halmashauri ya Longido. Katika mkoa mzima tumebakiza vijiji 18 tu kufikiwa umeme, na tunasubiri hiyo programu ya awamu ya pili ya kufikisha umeme sasa kwenye kila kitongoji. Kwa sisi kama wana Arusha, kwa niaba ya wananchi na viongozi wa kada zote, tunaishukuru sana serikali. Tunaahidi kuwajibika ili thamani halisi ya fedha zilizowekezwa na serikali iweze kupatikana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.